Tunaona tarehe 11 ya mwezi wa 10 wenzetu wa kampuni kubwa sana ya Puma Energy wakiwa tayari kumuunga mkono Mheshimiwa Rais kwa kugawa mitungi hii bure kwa wananchi wetu wenye vipato vya chini na vya kati, ili waweze kuwa pioneers, waweze kuwa ambassadors, waweze kuwa mabalozi wa kutumia nishati hii safi ambayo madhara yake huweze kuyafananisha na mkaa. Hoja kubwa ya Mheshimiwa Rais mezani pake ni namna ya kuokoa kizazi cha kina mama, ni namna ya kuwa na human capital energy yenye nguvu na ambayo inaweza kuwa na dira ya kutransform uchumi wa taifa letu. Tutakapokuwa tuna mama ambaye amedhoofu katika afya ikisababishwa na nishati chafu, kuwa na mapafu yasiyohimili mvuto wa hewa safi, ni jambo linaloweza likapelekea kizazi kikubwa kikakosa mlengo wa kuweza kukabiliana na masuala kadhaa ya kiuchumi katika taifa letu. Leo mkurugenzi mtendaji wa Puma Energy ametoa elimu kuhusiana na masuala ya gharama za mkaa, kwamba unapoununua kwa jicho la haraka ni kama bei iko chini kwa bei ya gesi, lakini katika matumizi yake athari za mkaa baadaye zinakuja kuibua gharama kubwa za kimatibabu na ambazo mwisho wa siku tunahitimisha katika mahesabu ya kawaida ya logic kwamba kumbe mkaa ni bei ya ghali, ni bei gharama, kwa sababu madhara yake yana kosti kuanzia mama anayepika, familia, pengine mpaka kuvunja ndoa za wanadamu tulizonazo. Kwa hiyo ieleweke wazi kwamba mtu asije akajidanganya kwenda sokoni na kusema mkurugenzi mtendaji wa Puma alisema mkaa ni bei ya juu, ukalinganisha na gesi na ukaona kabisa kwamba mkaa ni bei ndogo kuliko gesi, ukajidanganya kwa kutumia masaa mawili utakayotumia mkaa. Jipe muda kwa siku na miezi, utakuja kuthibitisha kauli inayosema mkaa ni bei gharama kuliko gesi. Kwa nitumie nafasi hii sasa kwa Watanzania wote kuwaasa kwamba sasa ile kauli ya panda mti au kata mti panda mti, kauli ile sasa tunai discourage. Kauli ya kata mti panda mti ni kauli ambayo tunai discourage, bali tunabaki na kauli ya panda mti kwa maslahi mapana na kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi, lakini pika kijanja kwa kutumia nishati safi. Na leo tuko na kampuni ya Puma Energy ambao ndio wamekuwa na wao ni miongoni mwa pioneers, miongoni mwa ambassadors wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kuokoa kizazi cha leo kwa maslahi ya baadaye. Mtakumbuka kwamba Dar es Salaam ndio soko kuu la mikaa na nishati chafu itokayo mikoani. Dar es Salaam bado hatujawahi kuwa na miti ya kuzalishia mkaa. Kwa hiyo mkaa wote unaokuja Dar es Salaam unatoka mikoani, mahali ambapo kuna miti iliyokatwa kuja hapa. Kwa hiyo kwa lugha nyepesi ni kwamba tutakapo discourage matumizi ya mkaa Dar es Salaam, kwa lugha nyepesi tume discourage soko la mkaa na ukataji wa miti kutoka mikoani. Kwa hiyo masuala ya kuzuia nishati chafu yanapaswa kuwa ni nguvu ya pamoja kati ya kule kwenye miti tunakozuia watu kukata miti na sisi walaji, yani tunaonunua mkaa. Kwa Tanzania nzima ukiangalia Dar es Salaam ni watu ambao wanaongoza kwa matumizi safi, yani kwa matumizi ya nishati safi, lakini pia ndio tunaoongoza pia kwa matumizi ya nishati chafu.
Leo ni kilele ya wiki ya huduma kwa wateja duniani, na sisi kama Puma ni miongoni mwa kampuni ambayo inaadhimisha siku hii, na katika kuadhimisha siku hii tumeona tuungane na mama na baba lishe wa mkoa wa Dar es Salaam kupitia ofisi ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam kuunganisha wilaya zake zote tano kukutana hapa na kuweza kugawa mitungi ya gesi au mitungi ya nishati safi ya kupikia kwa kina mama lishe na baba lishe. Leo tutagawa mitungi 1000 na nia na madhumuni ya kugawa hii mitungi kwanza kabisa ni kuhamasisha matumizi ya nishati safi ambayo Mheshimiwa Rais wetu ndio kinara wa kuhamasisha matumizi ya nishati safi ya kupikia ulimwenguni kote na Afrika na pia Tanzania. Kwa hiyo tunamuunga mkono na tuko nyuma yake, sisi tukiwa kama wadau wakuu Wa nishati. Tumeona tuje tukutane hapa na kina mama, tuwaelimishe, tuwaeleze umuhimu wa kutumia nishati safi na madhara ya kutumia nishati chafu, na kama alivyoeleza mkuu wa mkoa na mimi nimeeleza pia kwenye nilivyokuwa natoa speech yangu kwamba matumizi ya nishati chafu yana athari nyingi, athari nyingi, athari kubwa za kiafya, athari nyingine za kimazingira, lakini athari nyingine za kiuchumi. Na hii si rahisi kwa mtu wa kawaida kujua tu kwa haraka, lakini leo sisi kama Puma tutaendelea kutoa hizi semina, kuzungumza na wananchi wa mikoa yote Tanzania, mikoa ya Dar es Salaam, ili kuweza kufikia azma ya serikali ya kuhakikisha 80% ya Watanzania ifikapo mwaka 2034 wanahamia katika matumizi ya nishati safi.
Asante, naitwa Idaya Njaidi, ni mwenyekiti wa Jukwaa la Kumwezesha Mwanamke Kiuchumi wilaya ya Ubungo, lakini pia ni makamu mwenyekiti wa Jukwaa la Kumwezesha Mwanamke Kiuchumi mkoa wa Dar es Salaam. Leo tumefarijika sana. Tumefarijika sana kwa sababu wakina mama wengi wamekuja hapa na wakina baba, kwa maana ya mama lishe na baba lishe, kwa ajili ya kuja kupata mitungi ya gesi kama tunavyoona. Mitungi hii inarahisisha mapishi, lakini pia gharama ni nafuu sawa sawa na mkaa. Lakini faida inakuwa kubwa kwao kwa sababu wateja wanapokuwa wengi, mtu anapowasha jiko la gesi, ina maana atapika kwa uharaka na atahudumia wateja wake kwa uharaka. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye yeye ndio champion wa nishati safi hapa Tanzania na Afrika na dunia kwa ujumla, kwa kuwahamasisha hawa wanaohusika na mambo ya nishati safi kuwaona wakina mama na wakina babalishe ama kuwaona wakina mama na kuwapatia hii mitungi ya gesi bure kabisa bila gharama yoyote. Watakapomaliza mitungi hii ambayo wamegaiwa, watakuwa na uwezo wa kwenda kununua mitungi mingine kwa sababu tayari mitaji yao imeshaongezeka. Kwa hiyo Watanzania wenzangu, turudi kabisa katika hali ya kutumia nishati safi, kwa sababu nishati zile za zamani zina madhara mengi na wenyewe tunajua gharama tunaweza tukaona ndogo leo ya kununua mkaa, lakini utakapopata maradhi matibabu pia ni gharama. Bora uzuie kulikoni kupata magonjwa alafu uende ukajitibu. Tutumie nishati safi kwa ajili ya kulinda mazingira, kulinda afya zetu na kuwa smart, kwa sababu ukiwa unapika kwenye nishati safi unakuwa smart, unaweza ukatia wanja kama mimi, lakini ukiwa unatumia kuni au mkaa unapuliza moto mpaka macho yanavimba. Kwa hiyo nawaomba wakina mama wenzangu, wakina babalishe, tutumie nishati safi kwa ajili ya kuokoa muda, lakini kwa ajili ya kulinda afya na pia kulinda mazingira yetu.
Nafsi yangu mimi kama mlezi wa mama lishe na baba lishe wilaya ya Kinondoni, tumefurahi sana kwa kupokea nishati safi. Tumefurahi kwa sababu tutaepukana na matumizi ambayo hatarishi. Sasa hivi tutaelekea kwenye nishati safi, kampuni ya Puma. Lakini pia tunamshukuru Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan kwa kutukumbuka mama lishe na baba lishe na kujali afya zetu, kutuletea nishati safi. Na kwa kusema kweli, pongezi yetu, mama anajitahidi, na sisi kama kina mama lishe tunaahidi tuko bega kwa bega na Mheshimiwa Rais kumuunga mkono katika mambo yote ya nishati safi. Na pia tunatoa shukurani kwa Puma pia kwa kutufikia na kuona kutujali kwa ufupi na kwa kumuunga mkono Mheshimiwa Rais wetu.